Allah, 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 Allah. Ha, imekuwa kama bahati kukutana hapa mke wangu kwa sababu nilikuwa naelekea nyumbani kwenu ati.
Sasa hiyo ndo salamu mume wangu.
Oh, nimeshachanganyikiwa tu, nimekafirika kabisa. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Shikamoo mume wangu.
Marhaba, ujambo?
Sijambo.
Sasa kwa nini twalumbana mke wangu wakati wewe mke wangu unajua nakutegemea wewe kwenye vitu vingi, lakini nikipiga simu twalumbana, waomba talaka kwenye simu, nashindwa kuelewa kabisa. Hivi ndivyo Uislamu unavyosema?
Hivi mume wangu unajua unachosha. Tabia zako zimenichosha.
Subhanallah, mie nachosha eh?
Nimechoka.
Sasa wanawake wengine wanatafuta kuchoshwa mpaka wanaachika kwa sababu hawachoshwi, wengine mpaka wanaomba kupandishwa kileleni, wengine wanashindwa kwa sababu hawachoki. Sasa mimi nakuchosha wewe unataka kuniacha mie?
Mume wangu kila siku umekuja na hili, kesho umerudi na hili. Kila nikikuelekeza mwenzangu huelekei.
Haya, sawa sawa, nimeshakosa. Basi twende nyumbani tuzungumze mie na wewe. Unaponiacha peke yangu wanipa dhima, wanipa wakati mgumu mie. Wajua kipindi hiki cha kirimia, hali ya hewa yenyewe haieleweki. Unataka mimi nijistiri wapi?
Yallah. Kwa hiyo kipindi cha baridi unajua mimi wa muhimu.
Hapana.
Wewe mwanaume wangu lakini hunipi muda kama mke wako. Upo busy sijui anayekuweka busy ni nani. Nikikupigia simu au subiri nakupigia simu napiga saa 1 unakuja kunirudia saa 5 usiku.
Sawa, nitabadilika mke wangu.
Mimi napenda muda kwa mume wangu, napenda uhuru kwa mtu wangu. Sitaki mtu ambaye ananibana bana baba. Ndio maana nimechoka na tabia zako, nimeondoka.
Sasa waondoka wapi? Simeshakubali mimi nitabadilika.
Endelea na maisha.
Sasa mke wangu, subhanallah, subhanallah. Sasa hivi huyu mwanamke ana nini jamani eh? Jamani, dua zote nasoma angalau arudi, hataki kunielewa. Tatizo liko wapi? Mimi sikubali ati. Unajua kumwacha mwanamke kwenye Uislamu, kumwacha ovyo ovyo si kawaida hii. Hii itakuwa meroga. Mke wangu tuyazungumze. Mimi na wewe hatupaswi kugombana mke wangu, na ndio maana nimekuleta hapa tukae tuelewane, tuwe na lugha moja eh? Kwa hiyo hatupaswi kugombana kabisa. Na hapa nimekuleta tuwe kama wazungu. Wazungu wanapogombana kule kwao Ulaya, wanakuja Afrika, wanatulia sehemu kidogo Afrika, wanaenjoy. Na wewe nimekuleta angalau ujione kama tuko mwanzoni kipindi tunakwenda honeymoon eh? Unajisikiaje kuwepo sehemu hii? Basi usiwaze vitu vya nyuma jamani, mimi mwenzio siwezi ishi bila wewe mke wangu, nakupenda sana, na nimeona nikuletee kijisimu cha kuchati chati. Muda mwingine unaacha umbea huko, unaperuzi peruzi mke wangu, waona eh? Ha, kamata hii itakupendeza eh? Sawa. Hii ndio zawadi nilikuwa nakuletea, umenielewa? Haya mpenzi wangu jamani. Woo!
Ni yeye. Ni yeye bwana. Ila sijui kwa nini nakuwa na wivu hivi. Wivu kweli? Ngoja leo niache roho mbaya. Nimekusamee mbwa eh. Leo sikutibulii. Au niende nikamtibulie. Acha nimsamee tu kwa leo. Kwa leo tu mbwa. Lakini we hapana. Siwezi nikamsamehe. Babu zako nakuja.
Huh? Huh?
We shebwabwa. We. Hivi wewe mwanangu, hizi tabia zako utaacha lini?
Unazungumza na mie?
Wewe ndio naongea na nani?
Wewe wamjua huyu?
Hey, tabia gani hizo mume wangu?
Huyu nani?
Nani? Umenisahau leo? Hivi wewe umefanya ulawiti huko mitaani kote, ushenzi wako, sasa hivi umeona haitoshi, umekuja kufanya ulawiti na vichaka.
Kwa hiyo mimi
Ah, samahani dada. Ai, kumbe mtu huyu bwana huyu shehe huyu ana tabia chafu. Kwanza ameanza kulawiti watoto wadogo wadogo, mwisho wa siku kahamia kwa wamama wakubwa. Yaani dada huyu hapa kalawiti wamama wazee, wamama wajawazito kawalawiti na viumbe vyao tumboni amevilawiti. Wewe muone hivi
We, mimi Wewe unaongea vitu gani? Mbona unaongea vitu vya aibu wewe?
Ndio maana huyu bwana anapelekwa kesi ya kutafutwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu ya kulawiti watoto wadogo na wanawake wazee.
Mimi wapi shehe, mbona niletea mambo ya kifyo?
Unataka kusemaje?
Mimi nimefanya mambo wapi?
Unakataa?
Wapi?
Unakataa?
Wewe unanishangaza, wanifuatilia kila sehemu, wanifuatafuata nini?
Dada, utakuja kupewa kesi kubwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusika na vitendo vya ulawiti. Tena wewe unaonekana ndo unamshawishi huyu bwana afanye ulawiti kwa sababu
Bwana tuheshimiane. Unajua mimi nakuheshimu sana. Mimi sijui katokea wapi unakuja kuingilia maongezi ya watu.
huyu kakataliwa na ukoo kwa sababu ya tabia zake za kishenzi, ulawiti ulawiti.
Mimi sijafanya hivyo vitu na sijawahi kuhusika maishani mwangu.
Mimi hapa nipo kwa ajili ya kukusaidia kuokoa maisha yako we binti. Upi nikwambie.
Kwa hiyo umekuja kuniomba msamaha huko bado una mengine.
Haya mambo huyu bwana mimi simtambui.
We.
Umtambui kufuataje?
Wewe unifanye chochote, mimi siwezi kuheshimiana na walawitiji.
Tulete mambo ya ovyo unajua.
Oye, nishakwambia siheshimiani na watu walawitiji.
Sikiliza.
Wewe usiniletee mambo.
Zitapigwa ngumi hapa.
Mimi nakwambia huyu mwanaume, huyu mtu wa ovyo ananiharibia mipango yangu.
Hey! We.
Ovyo.
Bwana mwasaa kunifuatilia kila sehemu mimi sitaki unajua.
Wewe unakataa sio mlawiti?
Mlawiti gani?
Inama.
Niname wapi?
Chini lamba udongo.
Lamba udongo, unajua udongo.
Nilambe udongo vipi?
Alafu wewe kwa nini uridhiki wewe?
Usilete kwambia. Sijafanya chochote mke wangu.
Ndio unafanya mume wangu, kwa nini unatatiza mume wangu?
Hapa.
Usilete mimi sijafanya hicho kitu bwana, mbona nakuwa hivyo mke wangu nakuwa mtu wa ovyo?
Hivi kwa nini hivi?
Nini?
Zitapigwa ngumi 200 hapa.
Alafu wewe umesikia?
Nini?
Mbona haribia mipango mimi, mke wangu mimi ananionaje mimi?
Mke wako?
Wewe na wafurahi kuharibu ndoa za watu tu.
We.
Mshenzi mkubwa wewe.
Mshenzi mwenyewe takupiga ngumi 100.
Yaani wewe kama sio jini makata toka Subiani wewe.
Mimi kitunguu saumu.
Unaweza?
Ndio.
Wani kuonyesha kama mie sio mtu wa Fyoroso, sio mimi ustazi.
Tulia.
Yote nakuuliza.
Hey, thanks for watching. Like, comment and subscribe. Also check out my JaxFlix TV.